Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu ametupa wakati mwingine, na leo tutaenda kujifunza neno kwa ufupi lenye kichwa kinachosema usipoteze tumaini kwa sababu wengine wameshindwa. Mara nyingi tunapokuwa tunataka kufanya kitu fulani au kuchukua hatua, huwa tunaangalia waliotutangulia, na ukiangalia waliotutangulia, wapo walioshinda na wapo walioshindwa. Sasa wakati mwingine tunapowatazama wale walioshindwa, tunapata hofu ya kuchukua hizo hatua, kwa sababu tunaona na sisi inawezekana tukashindwa kama wao walivyoshindwa. Nilipokuwa natafakari hiki kitu nikakumbuka kwa habari ya Eliya. Wote tunamfahamu Eliya, tunafahamu namna ambavyo Mungu alimtumia, na kuna wakati ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 tunaona namna ambavyo alishindana na wale manabii wa Baali, wao wakamuita, wakatoa sadaka kwa Mungu wao, naye akatoa sadaka kwa Mungu, na tunaona Mungu wa Eliya alishuka kwa moto, na baada ya hapo maandiko yanatuambia ya kwamba aliwaua wale manabii wa Baali. Na baada ya kuwaua, kwenye sura ya 19 tunaona Jezebel anapata habari kwamba Eliya amewaua manabii wa Baali, na alipopata hizo habari anatangaza kumuua Eliya. Na ukiangalia Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 2 na wa 3, maandiko yanasema, ndipo Jezebel akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo na hao. Kwa hiyo tunaona Jezebel anamtumia Eliya mjumbe akamwambie kwamba panapo kesho wakati kama huo, wakati anatuma huo ujumbe, kwamba ataifanya roho yake mmojawapo na hao. Na ukiangalia sura ya 18 tunamwona Jezebel akiwaua manabii wa Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa alimtumia ujumbe Eliya kwamba na yeye atamuua kama ambavyo aliwaua wale manabii wengine wa Mungu. Sasa ukiangalia mstari wa 3, maandiko yanasema, naye alipoona hayo aliondoka, akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Kwa hiyo tunaona Eliya baada ya kupata ujumbe kutoka kwa Jezebel kwamba Jezebel alikuwa anataka kumuua, maandiko yanasema aliondoka ili akahifadhi roho yake. Lakini ukiangalia kwenye mstari wa 4, maandiko yanasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afya, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Kwa wakati nasoma huu mstari nikajiuliza, nikasema kwa nini Eliya alifika wakati akamwambia Bwana itwae roho yangu? Lakini nikajifunza kwake yeye alipata hofu. Ndio maana maandiko yanatuambia Eliya alipopata tu ujumbe wa Jezebel, kitu cha kwanza alichokifanya aliondoka ili ahifadhi roho yake. Kwa hiyo ina maana Eliya alipata hofu kwa sababu alijua Jezebel amewaua manabii wa Mungu. Kwa hiyo kama aliweza kuwaua manabii wengine wa Mungu, na mimi pia ni mmoja wa nabii wa Mungu, ina maana Jezebel ana uwezo wa kuniua hata mimi. Ndio maana tunamuona Eliya akikimbia. Lakini ukiendelea kusoma hii sura ya 19 utaona baadaye Eliya alitokewa na malaika, malaika akampa chakula, lakini pia Eliya aliendelea kuwa na assignments nyingine za kufanya, na tunaona akiendelea kufanya assignment za Mungu. Na hii ikanifundisha ya kwamba pamoja na kwamba Eliya alipata hofu kwa sababu aliona kuna wenzake kama yeye waliuawa, lakini tunamuona kwake ilikuwa tofauti, kwamba pamoja na wengine waliuawa na Jezebel, yeye hakuuawa na Jezebel. Katikati ya hiyo hofu tunaona malaika akimtokea, lakini pia katikati ya hiyo hofu tunaona Mungu akiendelea kumpa assignment kwamba pamoja na kwamba wengine waliuawa, lakini wewe hautauawa kama wao walivyouawa. Kwa hiyo hii pia ikanifundisha ya kwamba wakati mwingine tunapita kwenye mazingira tunapata hofu kwa sababu tunaona wale waliotutangulia wameshindwa. Yamkini uko kwenye mazingira ambayo baba yako alijaribu kufanya akashindwa, mama yako alijaribu kufanya akashindwa, kaka alijaribu, ukiangalia jirani alijaribu, kuna yule ambaye unamfahamu alijaribu. Kwa unaona wote waliojaribu walishindwa, hakuna namna wewe utatoboa. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakata tamaa, na kukata kwako tamaa unakiacha kile kitu kisiwe halisi. Kwa hiyo kama ambavyo tunaona Mungu aliweza kumtofautisha Eliya, kama ambavyo tunamuona Mungu aliweza kumwokoa Eliya kwenye mikono ambayo iliua wengine, uwe na uhakika hata wewe Mungu anaweza akakuokoa na akakutofautisha. Japo kuna wengine kweli walishindwa, japo kuna wengine kweli walianguka, japo kuna wengine kweli biashara zao ziliishia njiani, lakini Mungu anaweza akaitofautisha ya kwako. Ndio maana hata ukiangalia kwa habari ya wana wa Israel walipokuwa Misri, tunaona kuna kipindi Mungu aliachilia mapigo kwa wana wa Misri, lakini ukisoma maandiko kwamba Lile eneo ambalo wana wa Israeli walikuwepo halikufikwa na mapigo. Kwa hiyo katikati ya hayo mazingira bado Mungu ana uwezo wa kukutofautisha. Katikati ya wanaopoteza bado Mungu anaweza akakufanya ukapata. Kwa hiyo usivunjike moyo wala usikatishwe tamaa kwa sababu waliokutangulia walishindwa. Usikatishwe tamaa kwa sababu kuna fulani unayemjua alifanya hiyo biashara akashindwa. Mungu ana uwezo wa kukutofautisha. Kwa hiyo mimi napenda kuambia badala ya kuchukua mifano ya walioshindwa, tupende sana kujifunza kwa wale ambao wamefanikiwa. Tupende sana kujifunza kwa wale ambao walipata ujasiri wa kufanya na tukaona Mungu akiwafanikisha. Kwa hiyo usikate tamaa, usivunjike moyo, usipoteze tumaini kwa sababu kuna walioshindwa. Bado katikati ya kushindwa kwa wengine, Mungu ana uwezo wa kufanya wewe kuwa mshindi. Kwa hiyo mimi naomba nikutie moyo ya kwamba kuwa na ujasiri, chochote ambacho unatamani kufanya, ndoto zako zisilale kwa sababu kuna wengine waliokutangulia walishindwa. Inawezekana kweli kwenye familia yako wote walishindwa. Inawezekana wewe ndio ukawa Yusufu wa kwenye hiyo familia, kwamba kuna wengine walioshindwa, lakini kupitia wewe Mungu akaleta badiliko kwenye familia yako. Kwa hiyo ikupe ujasiri ya kuona kwamba katikati ya walioshindwa Mungu anaweza kufanya wewe kuwa mshindi. Mungu akubariki sana.